Ntobi pamoja na John Mnyika wamemwangukia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo wakimkumbusha kuhusiana na kifo cha mzee Ali Kibao. Kupitia Twitter, wawili hawa wameposti kupitia Twitter yao, ambapo mmoja ameriposti kutoka kwa mwenzie. Ujumbe umeandikwa hivi: Rais Samia upo Tanga. Na ujumbe huu kimsingi uliandikwa kipindi ambapo ikiwa ni siku mbili hivi moja ambapo rais alikuwa kule Tanga. Tunataka taarifa ya kina kuhusu kuuawa kikatili kwa Ali Kibao, mzee Medi wa Tanga. Rais kamtagi Samia Suluhu, ni zaidi ya miezi mitano sasa toka umeujulisha umma wa Tanzania na dunia kuwa umeagiza mamlaka zako kuchunguza na kuchukua hatua dhidi ya mauaji ya kinyama ya mzee Ali Kibao. Kwa maneno yako ulisema, nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii. Wanatanga na Wanatanzania tunataka kupata taarifa hii. RIP Mzee Ali Kibao, huku wakiwa wameshare picha ya Mzee Ali Kibao pamoja na ujumbe ule ambao aliushare Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo ulikuwa umeandikwa taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chadema Bwana Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya Mzee Kibao, ndugu jamaa na marafiki. Nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii, jambo ambalo limeibua hisia mseto kwa sababu Ntobi pamoja na John Mnyika wamemwangukia Rais Samia wakitaka atolee ufafanuzi kuhusiana na kitu ambacho alikiagiza. Comment ni nyingi sana. Mtu mwingine ameandika hilo sio la kumuuliza tu, Jumanne Muliro. Mtu mwingine ameandika hata Magu aliwahi kuagiza uchunguzi wa shambulio la Lissu, kwani uchunguzi huo uliwahi kufanyika zaidi ya kuwaacha wananchi wakijiuliza maswali lukuki. Mtu mwingine ameandika kwa nini hadi leo hakuna aliyewajibishwa? Mtu mwingine ameandika wewe ni miongoni mwa wale vijana wa Mbowe wapenda pombe na nyama za bure. Mtu mwingine ameandika ukishakunywa komoni zako unabwatuka tu. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia ujumbe huu hapa ambao John Mnyika na Ntobi wamemwangukia Rais Samia wakitaka majibu kufuatia kifo cha kikatili ama mauaji ya kikatili ya Mzee Ali Kibao ambaye alifariki ikiwa takriban sasa hivi ni zaidi ya miezi mitano, ambapo Rais Samia alisikitika tukio hili na aliomba jeshi la polisi liendelee kuchunguza zaidi. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.